Binafsi nimekuja kwa ajili ya kuangalia huu msiba tutausafirisha kinamna gani, tukodi maturubai mangapi, majungu ya chakula yawe mangapi, ili tujue kwamba msiba huu wa mtu mkubwa, huu msiba sio wa mtoto mdogo. Kwa hiyo lazima maandalizi yake yawe na ukubwa zaidi. Sasa ukubwa anaandaa nani? Tunaoandaa ni sisi ambaye ni majirani zao na ni watani. Kwa hiyo ndio maana tumekuja mapema kuja kuandaa msiba baada ya game ikisha makazi yake ya milele. Na ndio maana umeona nimekuja mapema sana nikiwa hapa. Na jambo la kunishangaza, nimeona tukio moja tata tana, wakaonekana mzee mmoja kana kifuko chake, wakahisi kwamba huyo ni mshirikina. Sasa sijajua wanahisi yule ni Simba au wanahisi yule ni Malawi kaja kufanya mambo yake aliyofanya Malawi ama la. Ninachokiamini mimi, football inapigwa kwenye pitch. Yule mzee shangani na yule mzee ambaye wamemuondoa hapa, amemwambia arudi nyumbani kwake. Kwa naamini pressure tayari ishawaingia, ubaridi umeshawaingia. Hii yote kwa yote, leo wasipopata matokeo mazuri ya kufuzu kwenda makundi, maana yake kwamba tayari wanajua nani wa kwenda kumuondoa siku ya kesho. Alipewa thank you Mabegi Manafoili ama Usmani Bey kule Malawi, lakini kuna mtu atapewa thank you baada ya game Benjamin Mkapa.
Tanzania napo yapo na tunaenda kumpeleka aenda kakae huko. Kwa hiyo tuambie mashabiki wa Yanga, tuchukulie mechi hii kama vita. Vita ni vita mwana. Unaambiwa nini? Wanakuambia afe muno afe mang'ate. Tunahitaji hatua makundi.
Na naona umekuja na silaha nyingi.
Na unajua bwana, mechi hii kwa sababu nahitaji, kwa sababu nimekuja na silaha kama zote, nahitaji kweli kweli. Toto nikiwaangalia nikajua labda timu ambayo ina historia kubwa, nakuja kufuta kumbe wavuvi. Sasa mimi nafungwaje na wavua kambale? Nikasema kumbe kule walinikabia mgongoni. Sasa leo na AK47. Nikitoka kwenye AK47 nikiona waonekane, nachungulia kupitia darubini wamekaa wapi, nende nikawakande. Nikiona wanakuja na mambo ya ukinyemba uchawi, na kwenda kwa babu. Nina mitungi kama yote. Mambo hayo. Nasikiliza kwa babu kwa Mwendigunga kule Kalenga wamekaa sehemu gani? Nikiwaona tu mambo yangu kwa kuwatungua. Mechi tunaitaka kwa udi na vumba na mali. Sisi ni askari tulojeruhiwa. Sasa tukufa, tumewaishwa hospitalini, risasi imetolewa. Nitakachomfanya, nitamgaragaza, nitamkunguta, nitamdunda kama ngoma.
Umesema mechi hii mmejipanga kweli kweli, na hii ni kama vita, watu waifikirie kama ni vita. Tuambie ni silaha zipi sasa unaweza kututajia hapa kwamba zitafanya kweli hayo ambayo unatueleza yataenda kufanyika?
Kwanza hata zile silaha ambazo zilikuwepo kule nchi Malawi zilikuwa ni silaha kali, AK47, AK mabomu ya nyuklia. Sema sasa alichokifanya.